Tunaanzia kwenye mjengo fulani ambapo kuna mchizi anapiga pati moja ya kibabe na wadada wa mjini. Aisee, mziki ni mnene unapigwa pale, watoto wanakata viuno tu. Ghafla kuna mzee akaingia pale. Izuna, unafanya nini hiki? Nakuuliza kinaendelea nini hapa? Kwani unafanya nini hapa mjomba? Na huyu ni nani? Haumjui eh? Izuna, nakuuliza haumjui Joma? Na nyinyi wasichana, tafuteni jambo la maana la kufanya, sio kuja kufanya upuuzi hapa. Nawapa dakika moja mpotee. Anko, hicho unachofanya sio sahihi. Hii ni nyumba yangu. Huwezi kufukuza wageni wangu namna hii. Hafu nakuuliza tena, huu ni nani na anafanya nini hapa? Laiti kama marehemu kaka yangu angelikuwa hai, angesikitika sana kwa upuuzi unaofanya. Ona unavyochezea pesa na wanawake. Kwa nini hizi pesa usingewekeza kwenye ujenzi kijijini, wala ukatujengea nyumba, lakini upo bize kuchezea viuno vya wanawake hapa. Sasa huyu dada anaitwa Ijoma, ametoka kijijini na huyu mzee. Hapo alipo na ujauzito huyu mchizi anaitwa Izuna. Izuna aliwahi kwenda kijijini kwa mjomba wake, ndipo akampatia ujauzito. Hivyo mjomba amemleta huyu dada hapa ili jamaa amhudumie kwa huduma za kiafya zote zinazohitajika. Sasa baada ya mzee kukiwasha sana, ikabidi Izuna akubali kuwa ni kweli anamfahamu Ijoma. Namfahamu vizuri sana. Sasa ulikuwa unapoteza muda wa nini? Na sio kumfahamu tu, unatakiwa ufahamu pia kuwa na ujauzito wako. Ijoma, karibu sana. Hapa kuna vyumba vingi, hivyo utapata sehemu ya kulala. Anyway, utatumia chumba chake sababu umebeba mtoto wake. Anko, unavuka mipaka sasa. Anko haelewi tu, akawa anampeleka Ijoma kwenye chumba cha mchizi. Mzee amefika chumbani akakuta kuna mwanamke amelala pale kitandani. Yaani una siku mbaya sana leo kukutana na mimi. Sasa beba kila kilicho chako na upotee. Izuna ameoa na huyu ni mke wake. Yule dada akasepa akiwa amejifunga kitaulo chake. Wewe, mbona unatoa harufu? Hivi ulioga kwanza kabla ya kuja huku? Unafanya nini hapa? Upo kwenye chumba changu kama nani yani? Kama mke, kama mpenzi wangu. Nataka nijue. Tafadhali samani kaka, mimi sio kaka yako. Fungasha kile kilicho chako na uondoke. Na uking'ang'ania kuishi hapa, nitahakikisha unashinda njaa mpaka hayo manyonyo yako yatapungua uzito. Na usije ukamsikiliza huyo mzee eti kwamba mimi nitakuoa. Yaani ni bora uondoke tu. Anko tafadhali samani. Kwa hiyo sio kaka, nimekuwa anko. Haya nakusikiliza, ongea. Naomba nisamehe kwa kumwambia anko wako, nilikosa msaada na sikutaka kuutoa ujauzito. Yaani ni bora ukautoa tu, sababu siwezi kukuoa. Ni aibu kuwa na wewe. Wewe sio type yangu na mimi sio type yako. Yaani kuna gap kubwa kati yetu. Mchizi akamfukuza Ijoma kwenye chumba chake na kumpeleka kwenye chumba kingine. Hiki ndicho chumba chako na harufu yako mbaya hiyo. Kila unapoamka asubuhi kisafishe hicho chumba. Ukilala tena asubuhi kisafishe. Sitaki kuhisi harufu yako mbaya nikiwa chumbani kwangu. Na kama harufu ikinifikia chumbani kwangu, utarudi kijijini kwenu hata kabla ya kujifungua. Asubuhi ukiamka piga mswaki, shevu kwa palako, oga na ukimaliza osha hilo bafu. Wewe unataka kukaa hapa? Sasa cha moto utakiona. Asubuhi Ijoma alikuwa akifanya usafi pale ndani. Za asubuhi kaka, kwa nini umekuja na mfagio wa toilet chumbani kwangu? Nimeukuta jikoni. Na kwa nini unaniita kaka? Mimi ni kaka yako? Hapana saa, lakini umenizidi kiumri. Ah, kwa hiyo ulifanya ngono na kaka yako. Kwani uongo si tulifanya? Alafu kwani nimekuita uje ufanye usafi hapa? Kabla hujaja kwenye hii nyumba unafikiri ilikuwa isafishwi? Na kuuliza unafikiri ilikuwa isafishwi? Beba ndoo yako na upotee chumbani kwangu. Izuna akamwambia rafiki yake ujio wa Ijoma nyumbani kwake. Izuna, kubali kukaa na huyu binti. Siwezi kukaa na mwanamke wa aina ile. Nina uwezo wa kupata wanawake warembo 30 hata 50 kwa wakati mmoja kama nikitaka. Sasa kwa nini nikae na mwanamke wa kijijini ambaye sio levo zangu hata kidogo, anainuka harufu ya ovyo ovyo tu, na tangu aje nyumbani kwangu hali ya hewa imebadilika. Kama una cha kunishauri niache bana. Nimekuja hapo nishauri nafanyaje kumfukuza yule mwanamke, na sio haya unayoniambia. Ah, kama ndo hivyo, sikia, mjomba wako akiondoka, mfukuze huyo mwanamke nyumbani kwako. Kama akifa na mtoto wako huko mtaani ni sawa tu. Hapana, sijamaanisha hivyo. Ah, hivyo si ndivyo unavyotaka. Mimi ninachotaka yeye arudi kijijini na ujauzito wake, hivyo tu. Hii siku huyu mzee na Ijoma wanarudi nyumbani kutoka sokoni. Pale nje ilikuwa ni pisi ya Izuna ikimsubiri mchizi. Wewe ni nani? Habari yako mzee, sihitaji salamu yako. Umeshindwa kutuliza huo mwili nyumbani kwenu, uko bize kufanya ukahaba. Sasa sikia, mwanangu Izuna ameoa. Lakini yeye ndo ameniita nije hapa, kwa hiyo usinitukane mzee. Huyu mzee akamfukuza yule dada pale. Huku ndani Ijoma yupo bize na mapishi. Muda kidogo Izuna akaja ndani na ile pisi yake. Mjomba, hivi ni kweli mgeni wangu amefukuzwa? Ni kweli? Izuna, yupi huyo unayemuita mgeni wako? Ni huyu anayevaa nusu tupu ndiye unayemuita mgeni wako? Anko, nakuheshimu sana, lakini hii ni nyumba yangu. Hauna haki ya kuamua nani aje au asije hapa. Yaani unamfukuza mgeni wangu sababu ya huyo Ijoma. Ijoma, Ijoma, njoo hapa. Wewe ni mjinga, muda wote huo nakuita unisikii.
Nasikia umeshiriki kumfukuza huyu mrembo hapa. Hem, jiangalie kwanza, unahisi wewe ni nani yani? Hapana kaka, unatakiwa ujue kuwa ukishajifungua hicho kiumbe utaondoka hapa. Huyu mrembo ananipa burudani, ana haki ya kuja hapa muda wowote kuniburudisha na hakuna wa kumzuia, sio wewe wala anko. Tangu lini? Tangu lini Izuna? Mzee akainuka, aisee alifoka sana hii siku. Izuna akaona isiwe noma, akachukua pisi yake na kwenda nayo chumbani. Huku pande mwingine mzee akawa anamwambia Ijoma kuwa yeye anaondoka kurudi kijijini. Hivyo anamtaka Ijoma kuwa mvumilivu atakapokuwa hapa, asitishwe chochote, hasa na wanawake ambao Izuna huwa anawaleta. Kikubwa yeye afanye mambo yake na kuzingatia ujauzito wake mpaka pale atakapojifungua. Akamwambia kuwa endapo Izuna atamfanyia chochote kibaya, basi ampigie simu. Kesho yake asubuhi mzee akaja kumwaga Izuna kuwa yeye anarudi kijijini. Cha ajabu akamkuta mchizi yupo na mwanamke kitandani. Izuna, hauna heshima kwangu. Kwa nini unaleta wanawake zako na unajua nipo hapa? Angalau ungesubiri niondoke kabla kuwaleta hapa. Anko, tatizo lako hujagundua kuwa nimesha kuwa sasa. Siwezi kuacha starehe zangu kisa wewe upo hapa. Yaani upo na maisha yanaendelea kama kawaida tu. Sitaki kubishana na wewe. Mimi narudi kijijini, kuna mambo ya kimila natakiwa kuyatimiza. Naomba usimfanye Ijoma alie pale nitakapoondoka. Izuna akampatia anko wake pesa, akamwambia kuwa ni nauli. Ila mzee akaenda kumpatia Ijoma zile pesa, akamwambia kuwa zitamsaidia katika siku za mbeleni huko. Huku ndani Ijoma anafanya usafi, anasafisha chumba cha Izuna, akawa anatandika paka kitanda ambacho Izuna huwa anakitumia kulala na wanawake zake. Baada ya mzee kuondoka, mateso yakaanza kwa Ijoma. Hii siku Ijoma amemfungulia Izuna mlango, mchizi akamfokea kinoma, akidai kuwa amechelewa kufungua. Ulikuwa unafanya nini? Akamchapa kibao. Naongea na wewe, ulikuwa unafanya nini? Au ulikuwa ukifurahia hewa safi ya nyumba yangu? Yaani nimekuvumilia sababu mjomba wangu ndiye aliyekuleta hapa. Baada ya kujifungua sitotaka kuiona sura yako humu ndani. Izuna akamfokea kishenzi. Inasikitisha sana, Ijoma ni analia tu. Kesho yake kuna mtu akagonga mlango. Ijoma akaenda kufungua. Samahani, wewe ni nani? Naitwa Gray, ni rafiki wa Izuna. Izuna yupo wapi? Yupo kwenye swimming pool. Mbona unalia? Wewe ndiye msichana uliotoka kijijini? Gray akaja paka kwenye swimming pool, akawa anamwambia Izuna kuwa kama kuna namna yoyote anafanya Ijoma alie, aache hiyo tabia mara moja. Mimi sielewi hata unaongelea nini. Kama analia, huenda anaigiza tu, sababu sijamfanya chochote. Usiniambie eti analia bila sababu. Kwanza ni lazima alie kwa sababu yupo kwenye nyumba yangu. Punde kuna mwanamke akaingia, mchizi akamwacha mshikaji wake pale akaenda na ule dada. Huku tena Ijoma alikuwa ameivisha chakula, akawa anamkaribisha Izuna. Nimeshakwambia acha kujaribu kuniua, acha kunivizia. Kwanza unafanya nini kwenye nyumba yangu? Ondoka basi, nimekuchoka. Uwepo wako hapo unanikera. Unakuja hapa na kujifanya mwema. Kama ungekuwa mwema kwa nini usingebaki kwenu huko kijijini? Au kwa vile umeniona nina pesa, nina gari, nyumba, ndio maana unaning'ang'ania? Afu sijilize hapa, unajifanya unalia hapa kama mwathirika. Mimi ndiye mwathirika sababu wewe ndio umekuja kunibanabana nyumbani kwangu. Mchizi akamtukana sana. Kuna hii siku ambayo Gray akaja tena nyumbani kwa Izuna. Kwa mara nyingine akamkuta Ijoma analia. Akamuuliza kwa nini analia. Ameniambia kuwa nitakufa na huu ujauzito. Hii ni yake kweli? Niliamua kuutunza huu ujauzito sababu nilijua hana familia, hivyo sikuweza kumuua huyo mtoto sababu ndio familia pekee alionayo. Nilikuwa naishi kwa amani, kisha akanifuata yeye mwenyewe, akaanza kuongea na mimi na nikajua nimepata mwanaume bora. Sikujua kama ana roho mbaya kiasi hiki. Sasa hivi anaona kama najilazimisha kwake. Hakuna shida, nimeshafanya maamuzi na utoa huu ujauzito. Inaonekana kama namnyima raha. Acha tu niutoe huu ujauzito ili aishi kwa amani, kisha nitarudi kwetu. Gray akamkatalia Ijoma suala la kutoa ujauzito, kisha akamwambia kuwa ataongea na Izuna ili abadilike. Kisha wakabadilishana namba ya simu ili kama Ijoma akihitaji msaada wowote ampigie Gray. Gray akaenda kukutana na Izuna, alimfokea kishenzi kwa kila kitu anachomfanyia Ijoma. Kwa hiyo amekuja kuripoti au sio? Ndiyo, unamfanyia mambo ya ajabu, unafikiri ni haki? Kisa anatokea kijijini ndio umfanyie roho mbaya kiasi hicho? Maisha hayaendi hivyo. Kwa nini usimfanye afurahi hata kidogo? Huku pande mwingine Ijoma anamwambia mchizi kuwa gesi imeisha na anahitaji kupika kwa kuwa hajala tangu asubuhi. Mimi inanihusu nini kama gesi imeisha? Kwani tangu uje hapa ulishia kuniona mimi nakula chakula ulichopika wewe? Kwa maana hiyo gesi umeimaliza mwenyewe. Kama gesi imeisha, jambo sahihi la kufanya ni kwenda kujaza gesi. Jifunze kujitegemea. Ukiona maisha yamekushinda ondoka hapa. Ijoma akapiga paka magoti kumwomba mchizi amsaidie kujaza gesi, ila mwamba akaenda kuwafungulia mlango wanawake zake na kwenda nao chumbani. Muda huo Ijoma analia tu. Kesho yake Gray akaja kwa Izuna, akamkuta Ijoma anafanya usafi. Unafanya nini hapo? Nafanya usafi. Unafanya usafi? Ndiyo saa. Ulikula jana usiku? Hapana. Ukula na umeamka asubuhi yote hii unafanya usafi? Gray akachukua gesi na kwenda kujaza, akampatia pesa kwa ajili ya kununua chakula. Ijoma akashukuru sana. Akamwambia pia kwa kuwa na ujauzito atampeleka clinic.
Za asubuhi kaka, unafanya nini hapa? Kaka, nimekuletea kifungua kinywa kukuonesha kuwa nakupenda na kama kuna namna yoyote nilikukosea, naomba unisamehe. Sikuja hapa kulazimisha umkubali huyu mtoto au kulazimisha unioe, ila nimekuja hapa sababu sina yoyote wa kumtegemea zaidi ya huyu mtoto. Hivyo naomba unisapoti nimzae huyu mtoto. Ndio maana huwa nasema umekaa kishamba shamba wewe. Kifungua kinywa gani hiki? Eti unaniletea ugali na supu. Usiniletee mambo ya kijijini hapa. Hebu toa uchafu wako hapa na uondoke. Hii siku Ijoma akawa anaomba. Aisee, hii siku aliomba kinoma. Akawa anamwombea pia Izuna afanikiwe katika harakati zake. Sasa Izuna akasikia haya maombi ya Ijoma kuwa anamuombea. Hii kitu ilimtachi sana. Akawa anajiuliza kuwa inakuwaje licha ya mabaya yote ambayo huwa anamfanyia Ijoma, lakini bado Ijoma anamkumbuka kwenye maombi yake. Akawa anajisemea moyoni mwake kuwa wale wanawake zake wanamchuna pesa zake tu, na kama siku akiishiwa watamkimbia. Hivyo kwa sasa anahitaji mke na sio Slay Queen. Akawa anakumbuka siku ambayo alikutana na Ijoma kule kijijini. Hii siku alikuwa kwenye ndinga yake, ndipo akamwona Ijoma na kushuka kwenye gari kumfuata. Habari yako, leta nikusaidie, huwezi kubeba mzigo kichwani na mimi nipo hapa. Nilikuwa naendesha gari nikakuona, kekenyangwa konaifa, unaonekana kama mwezi angavu. Wewe ni mrembo mno. Naitwa Izuna, unaitwa nani? Naitwa Ijoma, natokea Obaa. Obaa Girls. Kuna wanawake warembo Obaa. Hata hivyo, nipo kijijini kumuona mjomba wangu, lakini naishi Lagos. Kwa hiyo huwa nakuja mara moja moja huku, lakini nafurahi sababu nimepata rafiki, maana ushakuwa rafiki yangu tayari. Basi mchizi akapiga porojo zake pale, kisha akampandisha Ijoma ndani ya gari. Kilichoendelea huko ndo mpaka akapata ujauzito. Tukarudishwa tena huku, maana hizi zilikuwa ni kumbukumbu za Izuna. Huku tena Izuna alikuwa supermarket ambapo akakutana na rafiki yake ambaye walisomaga wote huko shuleni, wakawa wanapeana hai pale. Sasa kwenye stori mbili tatu, mchizi akaitambulisha familia yake kwa Izuna sababu alikuwa yeye pamoja na watoto wake wawili. Hii kitu ya rafiki yake kuwa na mke pamoja na familia kiujumla ikampa hamasa Izuna na yeye kuwa na familia yake. Akatamani sana siku moja ingetokea akawa na mke pamoja na watoto pia. Akawa anawaza kuwa umri unakwenda na hana familia. Kwenye mawazo yake akafikiria kuwa Ijoma ndiye mwanamke wa kuanzisha naye familia, ila atamwanzaje sababu ameshamfanyia roho mbaya za kutosha. Mchizi akanunua pampas, nguo na mahitaji yote ambayo mtoto atahitaji pindi atakapozaliwa, kisha akamletea Ijoma. Ijoma, ukweli ni kwamba nimekufanyia ubaya sana, lakini mpaka leo bado upo hapa na mimi. Nilikuwa nikiendeshwa na upuuzi, lakini tunaweza kuibadili hii story leo na ikawa njema. Kuanzia leo na kuomba unipe nafasi nikuthibitishie kuwa mimi sio mnyama wala sio katili. Tafadhali naomba unisamehe. Nilikula kiapo kuwa sitolala na mwanaume yoyote mpaka pale nitakapoolewa, lakini ukaja ukanilaghai, ukanipa ujauzito na kuninyanyasa. Niliweza hata kulala njaa sababu ulininyima chakula, ulishindwa hata kunijazia gesi ingawa nimebeba mtoto wako. Ijoma aliongea mno hii siku, ila Izuna akazidi kukiri kosa na kumwomba msamaha, ile Ijoma akakaza. Baada ya mambo kuwa magumu, Gray akaingilia kati hili swala ambapo akaja kumwombea msamaha rafiki yake. Ijoma akamsamehe. Kisha mchizi akamvisha pete na baada ya hapo akawa anampeleka Ijoma clinic, akaanza kuwajibika kwenye huo ujauzito. Baada ya siku kadhaa Ijoma akajifungua ambapo ikapigwa pati moja kubwa akiwepo mjomba wake Izuna pamoja na marafiki zake. Basi ikawa ni furaha tu, kisha mchizi akatangaza tarehe ambayo atafunga ndoa yeye pamoja na Ijoma. Na hapo ndo unakuwa mwisho wa movie inayoitwa Ije. Toa maoni yako, umeonaje kazi? Hii hapa ni High Beats na mimi ni Clever OG. Fanya kusubscribe ili uweze kupata kazi zetu pale zinapotoka. Till next time.